Eh.
Zinamwelekea mtoto. Mtoto huyu ambaye ananyanyaswa ama uonevu shuleni.
Mhm. Mm.
Bullying hiyo.
Bullying.
Ah, kwa hiyo mzazi akiona hiyo ajue kwamba mtoto wake
Ehe.
Anapitia
anapitia bullying
Ehe, exactly.
haya, tunakusikiliza kwa makini mwenzangu, maana watoto
shule.
Ehe.
wetu wako shule.
We.
Bwana. Cha kwanza, huyu mtoto ghafla tu ataanza kuchukia shule.
Mhm. Mm.
Yeah.
Mhm.
Umeona eh?
Mm.
Hata kama alikuwa na mzuka gani na shule. Akiwa bullying ikiwa imezidi, imefikia level fulani, anawaza sasa shule mimi naenda kufanya nini?
Mtoto anajikuta hapendi.
Nikienda kule nakuta naonewa, nanyanyasika, kama nitatukanwa, nitafanywa hivi.
Mm. Anajua ana amani. Ni
Sasa hapo
Anaona
mbaya.
mzazi, yani toto hili kaa baba yake alipendi shule, yani sijui likoje,
umeona eh?
Yaani nitakuvunja wewe mjinga.
nenda shule huko pumbavu wewe.
Hey.
Kumbe maskini mtoto kule anapitia unyanyasaji.
Yaani wazazi sisi wa Kiafrika, sijui ni Waafrika wote ama
Ndio. Ah, sio Kiafrika hiyo inakuwepo tu. Yaani nadhani ni kwa sababu yani hakuna hiyo elimu. Sasa kupitia Mama Mia hii itawasaidia.
ni kwa kweli exactly
Yeah. Ila mwenzangu
Yaani
tunawapa elimu,
sio siri,
sio tu kwamba mtoto ana nanili.
tunawasanua.
sio siri ya Kiafrika hatujaliki jamani.
Mm. Dada wewe uko Washington umeishi lini ukawaona wazazi wa Washington?
Mwenzangu,
Pamoja na tumezidi, tunazidiana shoga, hata
Umeishi lini ukawaona? Aka mwenzangu.
Ngala Yusta umetisha.
uchawi Afrika tumezidi, sio
Ah, we
Umeona tuko vizuri.
kama Ulaya.
Uchawi wetu ni wa level nyingine,
hizo movie za mavampire we uko uzunguni wana uchawi tena uchawi wa karata mama, unapita unashangaa mama mishumaa inajisema yenyewe majani yanakauka.
Ah, wewe zetu wana wanavyojali. Mi nakubali, ila bwana tumezidi
Ah,
lakini sio wa
mwenzangu.
we wanaumizana vipi?
kuumizana wenyewe kwa wenyewe.
Wenzetu kale ka ustaarabu kao.
Mtu unatu mizozo tu
Ngoja nikwambie kitu Yusta.
Hapo
ustaarabu gani bibi wewe?
Ngoja, kale ka ustaarabu kao ka ku appreciate.
Mmeishi huko nyie mnaangalia kwenye movie tu.
Ndio tunaangalia kwenye movie.
Kwani kwenye movie
Kwani movie
mara nyingi wanawake
huko watu wastaarabu?
wanaigiza wanachokiishi?
uhalisia.
Ah.
Exactly, yeah.
Wanakiigiza wanachokiishi.
Kiishi.
Movie za kibongo unaziona uzioni?
Kwamba they appreciate it. Yaani ile hali yao tu ya ku appreciate.
Movie za kibongo unaziona uzioni? Mm.
Au kina nani fungu moja?
Wewe umeona fungu moja tu. Umeona fungu moja tu.
Kina nani wale?
Twende kazi.
Tuendelee.
Haya, namba 2 ni mtoto anabadilisha njia ya kuendea shule.
Ehe. Oh.
Umeelewa eh? Na unajua kwa sababu gani?
Jamani.
Inawezekana ikawa labda alikuwa anazoea kupita njia ya kulia ambayo ilikuwa fupi.
Mm. Sasa utajuaje kama mtoto wako anabadilisha njia?
Unaweza ukamuona
Maana kuna mzazi mwingine hajui hata mwanae anapita njia gani.
kwa kweli. Sasa ndio inabidi sasa hapa ndio unachukua, inabidi uchukue action sasa.
Naam.
Inaweza ikawa ya njia ya kulia ni ya kuwaga fupi na mfanya anawahi kufika shuleni. Hii nyingine ndefu lakini anapita hii.
Kila akubali kwenda ndefu. Ah, kwa hiyo huenda mtaani anakutana na bullying.
Pengine huyo mtu anamfanyia sawa sawa.
Exactly, umeona hiyo nyingine.
Oh, sawa,
Sawa sawa.
Nyingine anaweza kufeli masomo yake.
sawa.
Kwa sababu hazingatii manyanyaso nini, uoga, stress kama zote.
Kwa sababu shule haendi, uoga. Nyie.
Anaweza kama amerudi nyumbani ana alama alama, mara sijui mikwaruzo minini, kwa sababu labda kuna mtu pia anampiga pia, anaweza kaa ni
Yaani nitaenda kunyanyuka na hao
Ndio.
kipigo.
watoto wapo shule.
Wewe, haya. Ana bila sababu ya msingi unaweza kumuongelesha kitu, labda umemuuliza swali anaanza kulia, anaona kama anaonewa.
Ndio.
Ehe, anaona dunia yote inamuandama yeye.
Mm.
Na hata ukimuuliza wakati mwingine shida nini, hakwambii.
Mm.
Anakuwa msiri, anakuwa mkimya sana.
Ndio.
Mm.
Mzazi mlezi, chunguza.
Yeah, na bullying unajua pia inatoka kwa wanafunzi na bullying zingine kwa walimu.
Tuwe karibu na watoto wetu. Walimu.
Kabisa kuna wale.
Sasa we babako hajalipa ada hapa, unakaa kaa tu
Ehe.
Alafu
unafeli,
Alafu wewe mjinga mjinga
unanenepeana.
unanenepeana tu, liangalie bonge nyanya we, basi wanafunzi wenzio wanalichukua hilo.
Kwa mfano Mercy Johnson aliwahi kuzungumzia kitu kimoja, mtoto wake alikuwa anapata bullying kutoka kwa mwalimu.
Bonge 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 bonge.
Yaani yule mwalimu ampendi tu Mercy Johnson, huyu mwigizaji wa Nigeria.
Kutokana na uigizaji anaofanya.
Ha?
Ampendi, yani ile tu ampendi tu, yani ampendi pia huyu naye.
Kwa beef kaleta hadi kwa mtoto.
Kwa hiyo sasa ile chuki akawa anamfanyia mpaka mtoto. Yani ilikuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo hii pia unajua watoto wetu pia wana tabia ya kuripoti. Unajua
Ndio.
Ndio.
kuna watoto ni wakorofi yani huko kutoka huko maeneo yanayoishi.
Ya, ndio, ndio.
Sasa unakuta mtoto mwingine sio mkorofi. Kwa hiyo mtoto anapokuletea taarifa mama fulani kwa mfano kama kuna siku mwanangu
Fuatilie.
Ifuatilie.
alikuja akaniambia mama kuna mtoto fulani amenipiga. Mimi huwa sitaki kutana na mtoto wangu.
Ya, ndio, ndio.
Nilifika pale, nilikuta kwanza yule mtoto. Kwanza nilitamani kama nimnyanyue, nikaona kama vile nitafanya makosa, nikamsubiri mwalimu.
Ndio.
Nikamwambia ehe, nikamwambia mwalimu, mwanangu sio mkorofi. Mwanangu sio muongo, namjua vizuri.
Ndio.
Mwanangu yani sio mtu wa namna hizo. Nikamwambia nataka mtoto mwazibu hapa hapa. Maana usipomwazibu mimi nikija kesho nafumua.
Unaona
Nafumua kweli kweli.
Na ilisaidia.
Aliacha.
Good. Safi.
Nikamwambia nipige hapa hapa, nikamwambia alafu wewe mwanzo na mwisho wako jana.
Safi.
Kugusa mtoto wangu.
Ukirudia nitakula arua kipande huku kipande kule.
Na kudundamie sasa. Sasa mimi kwa kumalizia ni hivi, jamani wazazi, mtufundishe watoto wetu upendo na tabia
Yes, kuna vitoto ni
Ni kweli.
njema.
vikorofi, yani yani vya ovyo
Kuna vitoto vikorofi, Mungu wangu. Yaani unaviona toka mtaani, unamtuma mtoto chenji akurudishii.
kabisa.
Ala.
Eti mpaka umwambie chenji yangu wewe.
Sasa huyu akimkuta, chenji yangu mtoto anajifanya kadondosha.
Sasa akikuta mtoto mwenzie ana hela anampokonya.
Nimedondosha. Hii ndio.
Ndio hivyo hivyo.
Kwa hiyo jamani, hebu watoto wazazi tufundishe watoto wetu upendo na tabia nzuri.
Kuna vitoto vikorofi sana. Naam.
Na upande mwingine wa pili, mzazi mfundishe mtoto wako kusema, Yaani mfundishe ujasiri na umuonyeshe kabisa, mwanangu ukifanyiwa hivi njoo useme.
Yes. Sawa sawa.
Ukifanyiwa hivi njoo useme. Namba yangu ya simu hapa ikiwezekana aikariri kwenye kichwa.
Yeah.
Mtoto ajue jina la baba, ajue jina la mama, ajue kila kitu. Mtoto mjengee ule ujasiri wa kujieleza na mjengee kwamba mwanangu chochote ukifanyiwa njoo niambie.
Eleza,
Jenga urafiki na mtoto wako, itasaidia.
Na mtoto wako.
Sio wewe tena mtoto kuja kueleza, wewe naye umezidi kwa uzembe mjinga nini?
We babako mwenyewe kwanza hata ajui unakula nini. Yaani amekutelekeza we, niache kabisa.
Makasiriko na ya baba unamletea mtoto.
Niache kupika mimi huku, sio kupeleka mapupu, sio yani.
Mbona mapupu?
Hii ni EastAfricaRadio.